Kama ilivyo ada, tena leo tunakutana kwa ajili ya kuwahabarisha utendaji kazi wa TAKUKURU katika kipindi cha robo ya mwisho ya mwezi wa mwaka 2023 2024, ambayo ni kipindi cha mwezi Julai, Aprili hadi Julai 2024, kwa maana ya Juni 2024. TAKUKURU kama ilivyo ada inahabarisha waandishi wa habari, yaani wananchi, kuhusiana na utendaji kazi katika mkoa wa Mbeya. Na TAKUKURU mkoa wa Mbeya katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2024 iendelee kutekeleza majukumu lake la kuzuia rushwa kwa kutumia programu ya TAKUKURU Rafiki ambayo imeleta matokeo mazuri kwenye utatuzi wa kero za wananchi ambao huibuliwa kupitia vikao tulivyokaa na wadau katika kata mbalimbali. Katika utekelezaji wa programu hii, mojawapo wa kero iliyotatuliwa ni ya wafanyabiashara wa kata Forest iliyopo katika halmashauri ya jiji la Mbeya kutokupata control number kipindi walipotakiwa kulipa kodi ya mamlaka ya mapato, hivyo kusababisha serikali kukosa mapato kwa wakati. Baada ya kuibuliwa kwa kero hiyo, tulifanya ufuatiliaji katika ofisi za mamlaka ya mapato na maana TRA mkoani Mbeya, ambapo kero hii ilitatuliwa. Wafanyabiashara walifanyiwa makadirio na kupatiwa control number watakazozitumia kulipa kodi kwa kipindi cha mwaka mzima badala ya control number za mara kwa mara. Kwenye eneo nyingine ambayo ilifanyiwa kazi ni la uzuiaji rushwa. Na kwenye uzuiaji rushwa, moja ya kazi ni ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na katika kipindi husika tulifuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 27 kwa maana mkoa mzima yenye thamani ya shilingi bilioni 156,811,200, yaani kwa maana 230,023. Miradi iliyofuatiliwa ni ya elimu, umwagiliaji maji na barabara. Katika ufuatiliaji huo, miradi mmoja wa ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana tunaita Cocoa Girls unaotarajiwa kufanyika kwa gharama ya shilingi milioni 199,657,104 ambazo zinatokana na makusanyo ya tozo kutoka kwa wakulima wa kakao ulibainika kuwa na matumizi ya kiasi cha shilingi 6,000. Fedha iliyotolewa kwa awamu ya kwanza haikufuata utaratibu wa manunuzi. Baada ya TAKUKURU kufanya ufuatiliaji wa kina, ilibainika kwamba kamati ya manunuzi na mapokezi ambazo wajumbe ni wanakijiji hawana uelewa juu ya taratibu za manunuzi na vifaa vya ujenzi kwenye miradi ya umma. Hivyo TAKUKURU kwa kushirikiana na ofisi ya halmashauri wilaya ya Kyela kitengo cha manunuzi walitoa elimu kwao ili wajue kipi wanatakiwa kufanya na kipi hawatakiwi kukifanya. Naomba kutoa ufafanuzi. Kwa ajili ya kushirikisha jamii, miradi inatekelezwa na kamati za manunuzi za vijiji chenye vijiji vyenyewe, yaani wananchi washiriki kwenye ujenzi wa miradi yao. Kwa hiyo zile kamati za manunuzi zinakuwa ni wanakijiji wenyewe wanakaa wanachagua kamati. Kwa hiyo uelewa wao ni mdogo kwenye taratibu za manunuzi. Kwa hiyo jukumu la halmashauri inakuwa ni kuwaelimisha zile taratibu, kuwasimamia. Kwa hiyo ilionekana katika kufuatilia walikuwa na zile taratibu, kwa maana kwamba si upotevu wa hela, taratibu zingine walikuwa na hawazingatii. Kwa hiyo katika eneo la ardhi tusiwape elimu ili waweze kuzingatia, na hii inatumika sana kwenye miradi mingi ya tunaita ya sema force au force account. Kwa mfano ndio hicho kitu ambacho kijitokeza kwenye mradi wa kakao sema Girls School. Aidha, hapakuwa na ubadhirifu wa vifaa uliokuwepo kama ilivyoagizwa. Kwa hiyo changamoto ni utunzaji wa nyaraka na upokeaji wa vifaa vilivyowasilishwa kwenye na tumeweka kiambatanisho namba 1, mnaweza mkarejea kuona kilichokuwa kimejitokeza. Uchambuzi wa mfumo. Kazi nyingine iliyofanyika kwenye eneo la uzuiaji, uchambuzi wa mfumo katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2024, tumefanya uchambuzi mifumo tano.
Mifumo katika wilaya ya Mbeya, Kyela, Mbarali na Rungwe, ambapo chambuzi hizi zilihusu ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kielektroniki kwa kutumia mfumo wa GoHoMIS katika vituo vya afya na zahanati. Pia tozo mbalimbali zinazotozwa na wanazotozwa wananchi katika uendeshaji wa halmashauri katika baraza la ardhi ya kata, utoaji wa risiti za kielektroniki kwa wazabuni wa vifaa vya ujenzi katika miradi ya ujenzi na ukarabati wa shule ya sekondari Mwakaleli, na usafiri wa mabasi ya masafa mafupi daladala katika jiji la Mbeya. Miongoni mwa mifumo tuliopitia, mfumo wa uundaji na uendeshaji wa jumuiya za utumiaji maji zinazosimamiwa na Mamlaka ya Maji Safi Vijijini RUWASA na ushirikishwaji wa wazazi katika kuchangia chakula katika shule za misingi. Na utakumbuka kwamba kuna malalamiko makubwa sana kwenye ile eneo la wananchi kutozwa uchangiaji chakula. Kwa hiyo tulibidi tupitie mfumo mzima wa uchangiaji ili kubaini mianya na kuelekeza hatua za pale ambako kuna ukiukaji. Katika kutekeleza hilo zimefanyika warsha sita ambazo zililenga kuweka mikakati kutatua changamoto zilizoibuliwa katika uchambuzi wa mifumo zilizofanyika na hatimaye kumefanyika ufuatiliaji wa utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa wakati wa vikao ya warsha, ikiwa ni mikakati ya kurekebisha mapungufu yaliyobainika katika uchambuzi za mifumo. Utarejea kiambatisho namba 2.